Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa bahati mzuri tumekutana kighafla katika eneo kama hili, eneo ambalo watu wengi wanahamu kutaka kujua ni kitu gani chaendelea katika eneo kama hili kwa sababu ya mazuri yanavyoonekana hapa nyuma yetu. Kwa hivyo inshallah tuko na coach, mtakuja kujua ni kocha wa nini. Tuko na msimamizi, mtakuja kumjua ni msimamizi wa nini inshallah. Dokta atatuelezea inshallah.
Wallahi Makadara tumeneemeka tangu tumeanza na viwanja vya mipira na sasa alhamdulillah tumepata kiwanja cha basketball, na katika waliokuwemo hapa mashallah tumshukuru chairman wetu wa basketball Makadara Sports Ground, Brother Hilmi ambaye ni National Vice Chairman wa basketball. Mashallah yeye amekuwa involved na basketball kwa muda wa miaka mingi na ametuhamasisha sana tangu wakati Buxton kule kulipokuwa kwa bomolewa, basi akafanya bidii jamaa, lazima tuanzisheni ground hii ya basketball, na ikakaa muda hivi tuanza kutundiza vitu vidogo vidogo tukiweka mpaka alhamdulillah tukaanza polepole tukaendelea mpaka tukafika pale tulipofika. Vile vile tuko na mashallah mjuzi wa basketball hapa Abdul Karim. Najua Abdul Karim jina kubwa sana katika watu wanaojua NBA basketball. Mashallah jina maarufu Abdul Karim, ni amekuwa coach kwa miaka mingi akicoach ya Bandari KPA, na sasa alhamdulillah amejitolea kuja kusaidia vijana wetu hapa wa mitaani kuja kujenga talanta ya basketball. Vile vile tuko na brother yetu Hamid Baghozi ambaye yeye ni maarufu hapa Makadara na tuko naye kwa Makadara Sports Ground, na mashallah amesimamia mambo mengi, miradi mingi hapa ground.
Kwa majina kamili naitwa Hilmi Ali. Mimi ni mwenyekiti mdogo wa mpira wa vikapu katika Kenya hii. Nafurahi sana kuweza kupata kiwanja cha basketball katika maeneo haya yetu ya mji wa Kale na Makadara. Ni jambo kubwa sana kwangu mimi binafsi kama kijana wa hapa. Kwa miaka mingi tumeweza kujenga viwanja sehemu zingine ambazo si hizi zetu ambazo kuna mujtamaa wetu wingi wanapokaa. Kwangu mimi ni furaha na nataka kurudisha shukrani kwa kamiti na wazee kina Doktor, kina Hamid, kina Alamin na wale wote waliweza kulifanya hili jambo liwe. Kwa jambo hili si jambo rahisi, si jambo rahisi kwa sababu ni gharama kubwa ilifanyika. Na pia nataka kuzungumza na vijana wetu ambao wako sehemu hizi. Hii ni fursa kubwa sana kwenu nyinyi kuweza kupata bahati kama hii. Hivi tunavyozungumza ni simu nyingi nazipokea kutoka maeneo mengine. Watu wanasema pia sisi tunataka kiwanja kama hicho. Kwa hivyo vijana wetu jitokezeni, tunaye kocha wetu ndugu Abdurrahman yuko hapa, ataweza kwenda na nyinyi polepole. Inshallah kwa muda wa miezi kadhaa natumai tutakuwa na timu ya hili eneo, na sisi kama tuko hapa tutahakikisha hii timu itafanya vizuri, kwa sababu ukweli ni useme kuwa scholarships za basketball ziko nyingi sana katika secondary. Na pindi hapa mtoto anatoka kidato nini darasa la 8 anaenda mbele, ni rahisi kwake kupata scholarship na kumpunguzia mzazi wake kulipa ile school fees. Na pia ni mchezo mzuri ambao utawatoa katika janga la mihadarati, janga la madawa, janga la mambo yasiokuwa ya maana ya vita. Wewe kama una nguvu basi nakuomba ulete nguvu zako hapa uwanjani, ziwe za natija zile nguvu, zisiwe za hasara.
Kwa majina naitwa Abdul Karim. Mimi ni coach wa basketball kwa miaka mingi, nimechezea timu tofauti tofauti. Nimewahi hata kupeleka timu katika daraja tofauti. Nilikuwa na Buxton Hawks, niliwatoa timu ya mtaani mpaka wakakuwa kwa ligi. Nimetrain pia Baobab. Wametoa chini ya chini mpaka wakawa saizi wako Division 1. Sasa ningehimiza wale watoto wa huku mitaa karibu ya Makadara wanaopotea madawa ya kulevya wangekuja uwanjani wakati wa mida ya jioni, maana jioni ndio kuna watoto wanakwenda maskani. Sasa naomba wazazi na wale wanaotusikiza wajaribu watoto wao wakija uwanjani, kuna wale watoto wana vipaji na vile vipaji lazima tuzikuze, na tayari kuna uwanja. Sasa ni tuhimizo watu wafike uwanjani, tusiwe kuwa tunacheza na mdomo, tufanye kwa vitendo. Wasimamizi wamefanya bidii sana, uwanja uko tayari. Sasa wachezaji tu, mimi niko tayari. Narudishia shukurani sana wale waliotoa hela zao na waliotoa nguvu zao kwa kujenga uwanja kama huu, maana si jambo rahisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama alivyozungumza ndugu yangu Ashraf, shukrani nyingi pia tunampa ndugu yetu Hilmi kwa kutusukuma mpaka tukafika hapa tulipofika, kwa sababu kama si juhudi yake, kusema kweli, bila mimi nimemjua hivi karibuni, yeye ana hamu sana kwa watoto wa kwetu mitaani Waingize katika michezo, na mchezo wenyewe kama basket kwetu ni kama tunaona kwa TV, lakini iko fursa ya kutoka mwenyewe mtu aje akajifundisha hapa, na tukampata ndugu yetu pia Abdul Karim kama coach ametoa time yake na nini kuja kutaka kuona kwa hapa Old Town pia kunatoka vijana ambao nini. Tuwaomba sana ndugu zetu wadogo, msikae mitaani tu, jioni hapa, na kuna mipango mingi pia hapa hapa ndani ya Makadara yetu ground tutafanya. Kwa haya machache nashukuru, na tutongojea kufunguliwa rasmi kiwanja pia tutakuja kuwakaribisha watu wote tena inshallah.
Muhimu ni kuwa tunataka vijana watoke kutoka maskani, kutoka kutumia madawa ya kulevya, ili waje wawe kwenye activities za sports. Hii ndio njia bora ya kuhimiza kuondoa madawa ya kulevya. Na vile vile tunajenga talanta, pengine wanaweza kutumia ujuzi huu wa sports kama hizi kujiendeleza kimaisha. Kama vile tunavyojua sports siku hizi ni njia moja pia watu wanajijenga kimaisha. Vile vile hapa Makadara, mbali na michezo na kucheza, kuna mandhari mzuri, kuna flower beds karibu 4 hapa tumeweka, ambapo kunavutia sana kwa watu wanaokuja, wanaoona maua mazuri. Kuna miti ya kale, mikunazi, miembe, mipapayu, mizambarau, yote yanakuzwa hapa. Na hili linawezekana kupitia kupatikana kwa maji hapa mahali. Kwa hivyo tunawashukuru sana ndugu zetu wa AQ with Youth ambao wametusaidia sasa kwa muda wa mwaka na nusu takriban, wametuwekea borehole pale. Na mashallah hiyo borehole Mungu ameibariki, inatumika kwa vijana kutumia maji, kuoga, kujisafisha, kutawadha. Pia miti inapata maji na watu tofauti tofauti wanafaidika kupitia maji kama haya. Kwa hivyo tunashukuru sana AQ with Youth kiongozwa na Sheikh Yusuf Abdu na Brother Abu Shuraim. Vile vile tunashukuru kamati ya Makadara Sports Ground ikiongozwa na ndugu yetu Alamin ambaye mashallah ni mtu wa juhudi sana. Vile vile tunashukuru Makadara Welfare ambao ni ndugu zetu, tunashirikiana katika mahali kama hapa. Tunashukuru wadhamini wengi wengi sana ambao sitoweza kuwataja kwa majina. Watu tofauti tofauti mashallah, kutoka waliotoa shilingi 5 mpaka waliotoa 20,000, 30,000 na 50,000. Pesa nyingi zimetumika hapa mahali kufanya hapa mahali kuwa na kufika mpaka hapa palipofika. Shukran, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu watazamaji, haya mazuri yote tunayaona ni kwa sababu ya ushirikiano wenu, na jua mnasema kuwa ni makubwa hayo yaliyofanywa, lakini kulingamana na juhudi na fikra za wazee wetu na hao mnaoona mbele yenu, ni kuwa safari ni ndefu zaidi. Kuna mambo makubwa zaidi ambayo kwamba yataka kufanywa hapa, lakini ni lazima tupate ushirikiano wenu. Kuna masala ambayo kwamba hayakugusiwa kwa sababu hatukuja kuyazungumzia hayo, lakini mimi nitawakumbusha watazamaji wapendwa kuhusu masala ya ukuta. Ikiwa tutaweza kuweka ukuta katika eneo hili, tutaweza kufanya mambo mazuri zaidi inshallah. Kwa hivyo jambo kama hili litilieni maanani ili tuweze kushirikiana, tuweze kuweka ukuta katika eneo kama hili. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.